Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Karibu katika uchanganuzi wa kanda hii ili nikueleze yale ambayo yanaendelea kisiasa humu nchini, kisha baadaye nitakuwa nafanya uchanganuzi. Waswahili hawakukosea wakati walisema ya kwamba mwiba wa kujidunga hauna apole, na waliongeza wakasema kwamba msiba wa kujitakia hauna kilio. Ni wazi kwamba mbunge aliyefikisha mswada wa kumng'atua mamlakani aliyekuwa naibu rais katika taifa letu la Kenya, Rigathi Gachagua, yule mbunge aliyewasilisha mswada bungeni katika bunge la kitaifa, anatoka eneo bunge wakilishi la Kibwezi West, kwa jina anaitwa Mwengi Mutuse. Sasa amejitokeza na kujuta kile ambacho alikitenda wakati alimng'atua mamlakani Rigathi Gachagua na kusema kwamba hatarudia makosa ya kutimua kiongozi yeyote kuanzia sasa. Ai, tutakuwa tunaangalia kwa undani. Nataka kuweka sauti yake ili usikize yeye mwenyewe, na amesema akiwa katika bunge la kitaifa. Amesema yeye mwenyewe, si matamshi yangu ambayo nimeyaleta. Kabla tumsikize, maana kuna kanda na weka yake vile alikuwa anazungumza katika bunge la kitaifa. Kabla niweke, nataka kushukuru wale ambao mnatazama kanda zote zile ambazo ninaziweka katika mtandao huu. Be blessed by our supreme being who lives in the heaven. Niko na ombi moja na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, like kanda hii na ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini, bonyeza hicho kidude cha kusubscribe ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza ili usikose kupata kanda pindi tu ninapoiweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokea notification kwa simu yako inakujulisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi. Karibu ili tumsikize Mwengi Mutuse vile alisimama bungeni na akasema yeye mwenyewe hatarudia makosa ya kumtimua kiongozi yeyote baada ya kumtimua Rigathi Gachagua. Kisha baadaye tutakuwa tunaangalia kiundani, tunachanganua kwa nini aliyesema. Hii ni sauti ya Mwengi Mutuse aliyemng'atua mamlakani Rigathi Gachagua.
The state publishes the public participation law in line with the decision of the Supreme Court. But also importantly, Mr. Speaker, as this House considers the question of public participation, we may also need to consider the question of a referendum law, because hand in hand with public participation is the place of a referendum in our governance system. And therefore, we'll be also urging the majority leader to also liaise with government so that even as we enact a law on public participation, we also enact a law on referendum so that the country is adequately resourced legally to deal with these two issues. I thank you, Mr. Speaker, for the opportunity to contribute. And I want to assure the House that having successfully impeached a deputy president, I am not going to impeach any other person soon, because we cannot go lower than that. Thank you.
Hiyo ni sauti ya Mwengi Mutuse. Amesema hivi karibuni yeye hayupo tayari kufikisha mswada bungeni kumtimua mamlakani kiongozi yeyote baada ya kufaulu kumtimua mamlakani Rigathi Gachagua. Matamshi ya huyu mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kibwezi West yanamaanisha nini? I want to put this into perspective. Point number 1. Amegundua yeye mwenyewe aliweza kutumika kisiasa na sasa hayupo tayari kubeba msalaba tena kutimua mwingine mamlakani hivi karibuni. Kumaanisha yeye amekuwa akitumika kisiasa. Unajua, mtu anapopata ajira kila mwezi amezoea maybe kupokezwa mshahara ili kulisha familia yake.
Amegundua kwamba kile kitendo alichokifanya yeye mwenyewe kumtuma nyumbani Rigathi Gachagua, kuna vile amefeel huenda yule anaendelea kuyapitia, kuna vile yule anaendelea kuteseka, na sasa hataki kutesa kiongozi mwingine. Tuweke kiongozi kando. Kuna wale ambao walikuwa wanafanya kazi katika ofisi hiyo ambayo huyu kiongozi alikuwa anashikilia. Sasa hivi hawapo, maybe wametolewa, wameenda nyumbani. Familia zao zilikuwa zinawategemea, sasa hivi hawana chochote. Sasa anajuta tu kile ambacho alikitenda, hatawahi tena kubeba msalaba wa kuaibisha wengine kuwatoa mamlakani. Matamshi hayo yanamaanisha hivyo. Point number 2. Amegundua kwamba alipitia changamoto mingi kama mbunge wakati alikuwa anatoa ushahidi wake katika bunge la seneti. Najua unakuwa fixed, unafikishwa mwisho. Uliona wakati mawakili wa Rigathi Gachagua walikuwa wanamuuliza maswali, alikuwa anafika mahali ananyamaza. Sasa maana hakuwa na ushahidi wa kutosha, ameona ni ngumu ikiwa nitajaribu tena kumng'atua mamlakani kiongozi mwingine. Yale nilipitia, I'm not ready to go through what I went through in the Senate. Matamshi haya yanamaanisha hivyo. Na amesema katiba inastahili ibadilishwe kidogo hapo ili sheria rasmi ama kipengele fulani kiundwe cha kusupport mambo ya public participation. Maana inaeleweka vile public participation ilifanyika haikuwa strong vile inastahili kuwa. Sasa amesema yeye mwenyewe amejiondoa kwa kung'atua wengine mamlakani. Hapo ndipo siasa imetufikisha katika taifa letu la Kenya. Na sikuwahi fikiria wakati mmoja Mutuse huyu atakuja kuyasema haya yote katika bunge la kitaifa, wakati wabunge wamekaa 349, wakati televisheni zinaonyesha kile ambacho kinaendelea katika bunge, kumaanisha Wakenya wote wameshuhudia, nchi zingine zimeshuhudia kile ambacho amekizungumza yeye mwenyewe kuhusiana na kusema kwamba yeye hayupo tayari tena kumng'atua mamlakani kiongozi yeyote hivi karibuni. Kwa hivyo anajuta kwa kile ambacho alikitenda yeye mwenyewe. Ndio maana nikasema msiba wa kujitakia hauna akilio. Sasa yeye mwenyewe ndiye analia. Wale ambao walimsupport fikisha mswada huo katika bunge la kitaifa, sasa hivi wao hawalii, ila tu ni yeye analia, anasema ya kwamba mimi sitawahi tena kufanya hivyo. Kutumika kisiasa hapa na pale. Mpenzi mtazamaji, je, unaunga mkono matamshi ya mbunge huyu Mutuse kusema kwamba yeye hawezi fikisha mswada wa kumng'atua mamlakani mtu ama kiongozi hivi karibuni? Unaunga mkono matamshi yake ama huungi mkono? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo ndipo natia kikomo kwa uchanganuzi wa kanda hii. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Niko na ombi moja, tupe a like kwa kanda hii na isambaze kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Na usisahau kusubscribe. Please, please, please consider subscribing to our YouTube channel. Once you are done by hitting the subscribe button, remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button so that you can always continue receiving all notifications. The moment I upload a video clip, you'll be notified automatically on your phone that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Let's meet in the next video. Be blessed by our Supreme Being who lives in the heaven. Ladies and gentlemen, bye.